Alikuwa amezuiwa ni nani? Baada ya kuruhusiwa, kwa nini jemedari asitoe ufafanuzi huo anaoutoa hapo kupitia njia ile ile aliyoitumia? Nakumbuka Haji alipokosea kule Arusha, yeye jemedari alitoka na kusema Haji alipaswa kumwomba radhi Karia hata kama zilikuwa zimeshapita siku mbili, kwani kuomba radhi hakuna muda.
Sasa mimi namuomba radhi nani sasa?
Sasa bwana Vepsi, ehe.
Naomba radhi kwa sababu gani?
I don't think kama Jemedari alikuwa anapaswa kuomba radhi kwa sababu issue ilikuwa ni verification yani.
Naomba radhi nini sasa? Si kitu cha kweli.
I don't no.
Sasa naomba radhi kwenye kitu cha kweli.
Nadhani cha kuelewa.
Si technical director hapo amesema kwamba kweli alizuiwa. Ameruhusiwa before kick off. Sasa ni nini sasa nachoomba radhi? Kwamba mimi nimeokoteza hiyo?
Bwana Vepsi.
Sasa siona nachokiomba radhi, naomba radhi kwenye kitu gani?
Sawa.
Kama hizo taarifa zinakwenda TFF na TFF kupitia idara ya ufundi wanasema kwamba hizo taarifa ni za kweli. Sasa mimi naomba radhi kwa sababu gani?
Huyu Madaraka Marumbo anasema Kitenge jemedari anaposema haokoti habari, muulize kwenye ishu ya Aziz Ki, alisema Haji Yanga na mbona amekuja Yanga?
Hiyo bado siku nyingine nadhani.
Bwana hii Madaraka.
Unajua kwanza sio tu habari ya siku nyingi, wala kwanza kilichoandikwa wala si hicho atakosema yeye.
Ya siku nyingine nadhani.
Tatizo unajua Watanzania wanakwenda na waves, upepo tu.
Alafu sema baadhi ya mashabiki ambao baadhi ya mashabiki.
Wala hajui hata kiliandikwa nini siku hiyo. Yeye anakwenda na waves tu. Makelele akisikia huko mtandaoni anakwenda nayo tu. Achana naye huyo.
Sawa.
So to me naweza kusema kwamba responsibility inabaki kwa kina nani kuweza kufanya vitu kama hivi haraka haraka mpaka mnafika mnaanza kukimbizana. Ndio swali linalokuja hapo.
Kwa TFF kupitia idara ya ufundi.
No.
Si hapana.
Kwa sababu
Kwa sababu wao idara ya ufundi si nataka mambo yote yakae sawa, na ndio maana kuwasaidia, ndio maana hata rais wa TFF ulimuona anafanya ziara kuzunguka kule, wote tumekuja kutengeneza mambo ya ushindi na nini, lakini huu ushindi huu hauwezi kutengenezeka kama kuna mambo mengine hayajakaa pia sawa. Ni lazima muyaweke wote mambo sawa kupitia
Bana, uko sahihi kwa 100%. Sawa. Na mimi nikupe tu taarifa. Mtu aliyekuwa anafanya kazi hizo kabla hajaondoshwa, TFF waliunda mpaka group la timu zote nne.
Ndio.
Na hao wanaoshughulika na hizo kazi wa TMS manager au si mtu wote atakayekuwa amechukuliwa.
Ndio.
Young Africa alikuwa na Thabit Kandoro. Sawa? Waliundiwa na group la WhatsApp kwamba ukifanya kazi ukishindwa unatoa jamani, kuna hiki kuna hiki. Na wenzio wa timu zingine wanakuambia timu zote nne walikuwa kwenye group moja.
Ndio.
Sasa mpaka yule bwana amefanya taarifa ya kuondoshwa kwake ameipata wakati anaendelea kuzifanya hizo kazi. Unaweza kufikiria
Ambaye alikuwa mtendaji wa
wa hizo shughuli Thabit Kandoro.
TFF.
No.
Young Africa.
Young Africans.
Kwa Young Africa
Ndio ambacho nimekisema mimi.
anachokisema Maulid na anachokisema wewe wote mko sawa sawa. Maulid anachokizungumza sasa ni usimamizi wa ujumla wa TFF kuona kwamba wanachama wangu wote kila kitu kimefanyaje?
Kuhakikisha vitu vinaenda.
Kiko sawa.
Kiko sawa. Kwa nini waliunda ile group? Kwa sababu walikuwa wanataka wahakikishe wanachama wao kila kitu kimefanyaje? Kimekwenda sawa. Lakini yule mpaka mtu yule anatoka kwenye ile group na anaaga kwamba jamani, mimi jana nimepata taarifa hii nimeiona kwenye mitandao. Unaelewa? Akaondoka, manake kulipaswa kuwa na mawasiliano mengine na TFF, I mean na Africa kujua wamefikia wapi. Uko sahihi? Sawa, kwamba TFF walipaswa kuwauliza Young Africa, mtu wenu ameondoka.
Nani mwingine ambaye tunawasiliana naye na kuna mambo kama haya ya kuyaweka vizuri?
Nani ana take over? Na tunaendaje kuanzia hapa? Sawa? Lakini inavyoonekana ni kama vile baada ya yule kuondoka ikaishia hapo, alafu kila mtu akabaki upande wake.
Ndio. Ndicho hicho nilichokiona.
Mpaka ilipokuja usiku kwamba imekuja email ya kwamba jamani, mbona huyu hapa hahitajiki. Ndio mawasiliano sasa yakaanza upya, ambao haikupaswa kuwa hivyo.
Wakati haya angeweza kufanyika mapema.
Mapema, yeah.
Haikupaswa kuwa hivyo.
Ndio. Bana.